Haya wadau wangu, safari hii utalii wetu tunaelekea nchini Canada. Tunaenda Canada kwa ajili ya kufanya utalii wetu, na sasa hivi niko hapo International Airport Mwalimu Nyerere, ndio naelekea kupanda ndege kwa ajili ya kwenda nchini Canada. Bye bye Tanzania. Naenda kwenye utalii nchini Canada. Naam, ndio. Naelekea zangu Canada hapo kwa ajili ya utalii. Lazima tusafiri, tutembee, tujifunze. Kwa hiyo, bye bye TZ. Haya, wadau wangu msisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina Hamza, with Amina and Family. Basi usubscribe, una ulike na ushare. Oh, alhamdulillah tumefika nchini Canada tayari. Tunaelekea sehemu ambayo nitafikia. Hao tunapuyanga, tuko ndani ya zetu ya gari kwa ajili ya kuelekea tunako kwenda. Tumetembea, haya, bahati nzuri tumefika salama alhamdulillah. Kesho yake tutaanza tena safari ya kwenda kufanya utalii nchini Canada. Hapa tuko Toronto, Canada. Basi siku ya pili tumeamka, hao tunaelekea zetu tena kwenye subway. Wow, tushafika wapi? Kwenye subway hapo. Tuko kwenye subway kwa ajili ya kwenda zetu kufanya utalii wa ndani nchini Canada. Naam. Hapo tuko kwenye subway tunasubiri sasa train kwa ajili ya kupanda na kwenda tunakotaka kwenda leo, kwenda kujifunza na kutalii na kuona kuna nini. Naam. Usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi utaona mambo mazuri ambayo ninakuletea na wewe uone, na wewe utamani kuja udundulize pesa zako kwa ajili ya kuja zako wapi? Kufanya utalii. Haya, hapo tuko kwenye subway huko chini, tunasubiri train lije, tupande tuelekee tunakoelekea. Train hilo. Meiona hiyo treni jamani? Haya, tunaingia sasa kwenye train kwa ajili ya kuanza safari yetu ya kwenda kuangalia mandhari ya Canada. Kukoje, kuna nini, wenzetu wanafanya nini, tamaduni zao. Haya, tumeshaingia ndani ya train tayari. Tumo ndani ya treni hapo. Tumekaa, treni zao nzuri mashallah. Hizo ni treni za abiria tu wa kawaida na za ni kama zile za kwetu kule Tanzania, pia tuna treni la abiria wa kawaida. Kwa hiyo hapo sasa treni hiyo ya abiria kawaida subway, ndio tumo ndani ya treni hapo, tunaendelea na safari yetu. Umeona treni zao zilivyokuwa nzuri, eh? Umeona watu wako busy na mambo yao, treni nzuri, kila kitu kizuri. Safari ndio hiyo. Haya, na kunywa maji kidogo. Tutaendelea na kuwapa muktasari, endeleeni kuangalia.
Hello. Nitumie namba nani hela ya Airtel.
Wow, tumefika Toronto Square hapo kwa ajili ya kujifunza na kuona wenzetu wanafanya nini. Tumefika hapa. Kama umeingia Canada hujafika hapa, basi wewe hujatembea. Nikaambiwa safari yako ya kwanza lazima tukupeleke hapo. Kwa hiyo ndo nimeletwa hapo kwa ajili ya kufanya utalii, na kuona mandhari na kujifunza wenzetu wanafanya nini. Sasa tunaendelea hapo na mafoto. Endeleeni kuangalia mafoto, lakini vile vile usisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, utaona mambo mbalimbali ambayo tunaletea utalii wa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, worldwide tunazunguka kwa ajili ya mambo ya utalii.
Tunaendelea kupiga mafoto kama nilivyowaambia mwanzo, yani huwezi kwenda sehemu alafu ukaacha simu yako yenye kamera nyumbani au kamera yako ya kawaida kwa ajili ya kupata mafoto, picha picha, kwa ajili ya kumbukumbu kwako wewe, kwa kizazi chako. Basi tujitahidi tutafute tafute visenti vyetu kwa ajili ya kuja kufanya mambo ya utalii kama hivyo. Hapo tuko Toronto, usipofika hapo basi wewe hujafika Toronto. Haya, na kunywa maji kidogo kama kawaida, kupoza koo, si mnajua tena mambo ya kuongea lazima upoze. Napoza poza kidogo. Haya haya wadau, mnaona mambo hayo. Tuko eneo hilo, tuko na family, tunaangalia angalia, tuna enjoy, tunapiga mapicha. Basi na nyinyi mjitahidi wadau wangu, tuje tufanye utalii kama hivyo, na usisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, utapata matukio tofauti tofauti, mambo mbalimbali mbali kwa ajili ya kujifunza, ili na wewe uingie morali wa kusema hapana, na mimi wacha nijichange niende nikaone watu wanafanya nini. Ukitembea unajifunza mambo mengi, ukitembea unapata exposure nyingi. Kwa hiyo tujitahidi wadau, tufanye utalii wa ndani wa nje ya Tanzania, nje ya Tanzania. Itatusaidia katika kujijenga na kujitambua na kufahamu mambo mengi zaidi. Naam. Bado tupo hapo kwa siku ya leo, siku yetu yote tutaimalizia hapo na baadaye tutaenda eneo jengine, lakini kwa sasa hivi bado tuko hapo, tunaendelea kupiga mapicha kwa ajili ya kumbukumbu, ya kuja kuwahadithia wajukuu zetu, pia ya kuambieni mambo mazuri na nyinyi msikie, muone na mfanye ari, na nyinyi mujiandae kwenda kutembea sehemu kama hizo. Naam, naam. Umeona wadau, tuna enjoy, tunafurahi. Kijukuu changu na chenyewe kimesema hapana bibi, leta na mimi nikuchukue picha. Na mimi najua. Basi ndio huyo na yeye anatuchukua picha, ana enjoy. Kijukuu kimo. Na yeye anasema hapana, nitawachukua picha. Kwa hiyo na yeye anatuchukua picha na tukiendelea kupiga mafoto kama hivyo, mapicha picha, eneo lote la kumbukumbu, eneo lote la hiyo sehemu Toronto Square. Yaani hapo kama unaenda Toronto, Canada, usipofika hilo eneo basi wewe hujaikanyaga Canada. Mimi mwenyewe nilipofika tu usiku nilianza kuambiwa sijui kuna Toronto nini, si nini, nikaambia yani ndo aim yangu hiyo, ndo sehemu ya kwanza nipelekeni. Kwa sababu kila nikiangalia mapicha naona watu wamepiga picha hiyo sehemu. Kwa hiyo na mimi natamani niende hiyo sehemu nikapige picha. Na nilivyopapenda nafikiri nitakuja tu mara moja, nitakuja, nitakuja, nitakuja tena. Basi tumemaliza kupiga mapicha hapo na time ya kupata msosi imefika. Sisi twende wapi tukapate msosi? Twendeni Mandarin.
Kwa hiyo sasa hivi hapo Mandarin na hapo sio mbali, tuka Google, baada ya kuGoogle tukaona iko wapi, tukasema hapana, tunyooshe miguu. Basi hao tunanyoosha zetu miguu taratibu taratibu, sio mbali, ni kama mwendo wa dakika 10 tu kutoka hapo Canada Square mpaka hapo Mandarin. Basi tunatembea ndo kama hivyo, pia vile vile kutembea pia kuendelea kujifunza, kuendelea kujionea mambo tofauti tofauti. Ona wenzetu barabara zao safi kabisa, kuzuri, barabara pana, sheria mkononi, yani sheria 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 kweli. Ukifika kwenye sehemu ya kivuko gari inasimama, mnavuka, Basi hadi raha kwa kweli. Hao ndio tunaendelea kutembea kuelekea kwenda Mandarin kwa ajili ya kujipatia lunch. Tunaelekea hapo Mandarin, ni safari tu kama ya dakika 10. Tumefika bwana. Tumefika hapo. Yes. Hebu tujaribu kupita mlango huu. Umefungwa. Tunapita wapi jamani? Sio shamba, tuonyesheni pa kupita. Tunaambiwa tunapita mlango unaofuata. Basi tukaingia mlango unaofuata. Ehe, umeona hapo? Wanangu ndo wanaingia hapo. Haya, na mimi tena bi mkubwa najikongoja huyo, naelekea kuingia wapi? Mandarin. Haya, karibuni na nyinyi mjionee huko Mandarin kuna nini. Haya, twendeni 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 wadau, twendeni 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 wadau, twendeni tukaone kuna nini huko. Ndio hapa. Yes, tumefika. Ehe, tumefika. Sasa ndo tunaingia ndani. Ehe, tukaone kuna nini huko Mandarin. Basi hiyo imejiingiza na hii Mbeya hii imejiingiza vipi wakati ishapita huko? Haya, nyie angalieni tu, imejiingiza yenyewe, inataka sifa. Basi tayari tumerudi zetu Mandarin. Haya, tuko Mandarin, tumeshaingia hapo. Kuna vyakula vya seafood. Ukitaka seafood safi kabisa, nenda zako Mandarin. Hapo Mandarin seafood kuna za kupika hapo hapo, kuna za kula zikiwa mbichi, kuna masamaki aina, yani seafood ya kila aina unaojua wewe. Kuna pweza, kuna kaa, kuna prawns, kuna kila aina ya seafood unaojua wewe, na inatengenezwa katika miundo tofauti. Kuna ambayo imechemshwa tu, kuna ambayo haijachemshwa, yani haijapikwa kabisa, unakula hivyo hivyo ilivyo. Kuna ambayo iliyokaangwa. Umeona mavyakula hayo? Umeona hayo mavyakula? Sio mchezo. Yaani ukiingia hapo, una enjoy, unafaidi kila aina ya chakula hapo. Wanaitani? Wanapaita Mandarin. Na wewe ukifika Canada hakikisha umeingia hapo. Kwanza uende pale Toronto, palipoandikwa Toronto Square pale, uende upige mafoto kama mimi sisi tulivyopiga. Tumemaliza, tumekuja zetu hapa sasa Mandarin kupata nini? Msosi. Tumbo nalo si unajua tena. Tumbo linadai. Tumbo nalo linasema jamani, msitalii tu na mimi nipelekeni nikatalii. Basi tumeingia hapo zetu Mandarin. Haya, tumeshapewa kisehemu chetu cha kwenda kukaa, meza namba ngapi? Tumepewa meza yetu namba ngapi? Haya, tumeenda zetu hapo. Tunakaa kwenye meza yetu tulioandaliwa. Basi tuanze za kwenda kwenye buffet. Buffet umechagua misosi ndio hiyo hapo sasa. Tumechagua, unachagua mwenyewe. Yaani inakuwa buffet, unaenda mwenyewe unachagua chakula unachotaka. Ukitaka cha kupika, ukitaka cha kukaanga, ukitaka cha kuchemsha, ukitaka kila aina ya chakula kiko hapo Mandarin. Basi ndo hapo tunakula jamani, karibuni tule. Msiseme wachoyo wanakula watu karibishi, karibuni jamani. Karibuni mle japo hata kwa macho. Na wakati ukila kwa macho na wewe unajiandaa one day iwe yes, one day yes, utakanyaga hiyo sehemu na wewe insha Allah, kwa uwezo wa Allah